السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Islam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Ikiwa huu ni usiku wa tarehe 7 katika mwezi wa Safar mwaka 1446, sawia na tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika usiku wa leo na jioni ya leo katika msikiti wetu huu Masjid al-Imam al-Bukhari Bamburi kwa Bulo, tutaendelea na silsila ya muhadharat ambao kwamba hufanywa katika kila mwanzo wa mwezi. Na muhadhara wetu wa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maudhui ambayo kwamba tutakwenda nayo ni uluu alhimma fi talab alilmi ash-shar'i. Tutaelezea himma ya juu na bidii ya hali ya juu katika utafutaji wa ilmu ya kisheria. Na risala ambayo kwamba nitatumia katika muhadhara wetu wa leo ni risala Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahullah, uluu alhimmati fi talabi alilmi ash-shar'i. Kwa hivyo hii ndio risala ambayo kwamba nitatumia katika muhadhara wetu wa leo, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tawfiq katika yale ambayo kwamba tutayasema na kuielezea, pia vile vile tujalie ikhlas ndani yake. Kwa hivyo moja kwa moja nitaingia katika mukaddima wa risala na utangulizi wa risala. Asema Sheikh hafidhahullah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi chake na mtume wake wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba wake, asema al-ilmu shar'iyyu, elimu ya kisheria, elimu yenye kufungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, elimu yenye kufungamana na kitabu chake na sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Elimu kama hii huwa mirathul anbiyai alladhina khallafuhu lana. Hii elimu ya kisheria ni mirathi ya manabii na mitume, mirathi ambayo kwamba manabii na mitume umetuachia. Elimu ya kisheria, elimu yenye kufungamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Elimu kama hii ni mirathi ya manabii na mitume, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala inna alulama warathatul anbiya Ala innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman innama warathu al-ilm, kuwa wanachuoni ni mawarithi wa manabii na mitume, na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na manabii hawakuacha dinar wala dirham baada ya kuondoka, wala hawakurithisha dinar wala dirham, innama warathu al-ilm, isipokuwa walipoondoka wameacha na kule kurithisha ilmu hii, ilmu ya sheria na ilmu ya dini. Kwa hivyo huu ni urithi wa manabii na mitume ambao kwamba wametuachia. Wahamalahu alulamau min ba'dihim, baada ya manabii na mitume kuuacha urathi huu, basi urathi huu wameupokea na kule kuubeba wanachuoni baada yao, kama katika hadithi ala innal ulamaa warathatul anbiya yunfuna anhu ta'wil aljahilin wa tahrif alghalin wa intihal almubtilin. Kwa hivyo manabii na mitume walipoondoka wamerithisha ilmu na kuacha nyuma ilmu, na ilmu kama ile wakaja kuibeba wanachuoni, na mirathi kama yale wakaja kuirithi wanachuoni. Na wanachuoni hawa ambao kwamba ni mawarithi wa manabii na mitume wana jukumu kubwa sana, na pia vile vile wana kazi kubwa sana katika hii ilmu na haya mirathi ambayo kwamba wameachiwa. Na katika kazi zao wanailinda ilmu na kuitakasa ilmu kutokamana na taawil aljahilin, tafsiri mbaya za watu wajinga. Kadhalika pia vile vile ulama wanailinda ilmu na kule kuitetea ilmu kutokamana na tahrif. At-tahrif ni kule kugeuza kalima, kadhalika pia vile vile kule kulitoa kalima katika malengo yake na katika muradi wake. Kwa hivyo pia vile vile ulama wanaikinga ilmu kutokamana na kule kugeuzwa na kule kubadilishwa na wale waliochupa mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa intihala almubtilin. Na pia vile vile ulama wana kazi katika kule kuwazuia watu wa batil kutokamana na kule kutia mambo katika ilmu na katika dini ambayo kwamba hayapo. Kwa hivyo ndugu Islam, mpaka hapa tuwaona kuwa ilmu ni urathi wa manabii na mitume, na ni urathi ambao kwamba ulama wameurithi baada ya manabii na mitume kuondoka. Al-Hakami rahimahullah katika Al-Manzuma Al-Mimiyya asema al-ilmu wallahi mirathu an-nubuwata la miratha yushbihuhu tuba limuqtasimi li'annahu irthu haqqin da'imin abadan wama siwahu ila al-ifna'i wal-adami wa minhu irthu Sulaiman an-nubuwata wal fadla al-mubina fama awlahu bin-ni'ami. Al-ilmu wallahi mirathu an-nubuwati la miratha yushbihuhu tuba limuqtasimi. Hapa rahimahullah asema wallah, ilmu ni mirathi ya manabii na mitume, na urathi huu wa ilmu ni urathi ambao kwamba huwezi kuulinganisha na kuufananisha na urathi mwingine wowote katika dunia hii. Liannahu irthu haqqin daimin abadan, maana urathi huu wa ilmu ni urathi ambao kwamba utabakia milele. Wama siwahu ila alifnai wal adami, na mirathi mengine yasiyokuwa ilmu na kando na ilmu, basi mwisho wa kuisha hukatika na kule kupotea na kumalizika, kinyume na urathi wa ilmu. Wa minhu irthu Suleiman an-nubuwata wal fadla al-mubina fama aulahu bin-ni'ami, na urathi kama huu ndio urathi ambao kwamba aliurithi Suleiman kwa babake Daud. Wawaritha Suleimanu Dauda. Baada ya kuelezea haya asema hafidhahullah, qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, anukuu maneno Ibn al-Qayyim rahimahullah, asema rahimahullah, man talaba al-ilma liyuhya bihi al-islam fahuwa min as-siddiqin wa darajatuhu ba'da darajati an-nubuwah. Maneno Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Miftah Dari Saada asema rahimahullah, man talaba al-ilma Yeyote ambaye kwamba atatafuta ilmu ya dini, ilmu ambayo kwamba tumesema ni mirathi ya manabii na mitume. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba ataitafuta ilmu ya dini kwa malengo gani? Liyuhya bihi alislama, kwa ajili ya kuhuisha Uislamu. Kadhalika pia vile vile atatafuta ilmu ya dini kwa ajili ya kuusukuma Uislamu mbele. Kadhalika pia vile vile kwa ajili ya kuulingania. Basi yule ambaye kwamba atatafuta ilmu kwa malengo haya, malipo yake na thawabu zake, fahuwa minasiddiqin, atakuwa miongoni mwa wale wa kweli siddiqin. Wa darajatuhu ba'da darajati nubuwa, na daraja yake itakuwa ni baada ya daraja ya utume. Kwa hivyo yeyote katika Uislamu ambaye kwamba atajitokeza kwa ajili ya kutafuta ilmu, akatafuta ilmu kwa malengo ya kule kuhuisha Uislamu, kuutia nguvu Uislamu na kule kulisukuma gurudumu la Uislamu mbele na kuieneza sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa minasiddiqin, atakuwa miongoni mwa wale wa kweli. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika kitabu chake, waman yuti' Allaha war rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Akiyataja yale matabaka ya watu wa peponi na akitaja zile sifa za watu wa peponi na daraja zao, asema yoyote ambaye kwamba atamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim, basi atakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha, minan nabiyyin. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja daraja la kwanza ni daraja la mitume na manabii, alafu daraja la pili wasiddiqin, ndio hawa ambao kwamba tuelezea hapa, washuhadai wasalihin. Kwa hivyo ndugu Muislamu na ndugu mwanafunzi, katika faida ambazo kwamba utazipata unapotafuta ilmu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya dini yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutia peponi na daraja yako itakuwa ni daraja baada ya daraja ya manabii na mitume. Fahuwa minasiddiqin wa darajatuhu ba'da darajati nubuwa, na daraja ya hawa siddiqin inakuja baada ya daraja ya manabii na mitume. Hii ndio daraja ya pili. Baada ya utangulizi huu, ni kwa nini tumechagua maudhui hii, uluu alhimma fi talab alilmi ash-shar'i? Ni yapi malengo ya kuichagua maudhui hii na kuongea kuhusiana na jambo hili? Sheikh Hafidhahullah ametaja baadhi ya sababu za kule kuichagua maudhui hii. Akasema Hafidhahullah, limadha alhadithu an uluwi alhimmati fi talab alilmi shar'i, kwa nini mazungumzo yetu katika jambo hili uluu alhimma, himma ya juu na bidii ya juu katika kutafuta ilmu ya kisheria. Katika sababu ya kwanza aliyoitaja asema, lianna ayya da'watin ila Allah la taqumu ala alilmi shar'i as-sahihi almustamad min alkitabi was-sunnati wa manhaji salafi salih fa inna masiraha ila tahawi was-suqut. Asema ulinganizi wowote, akitaja sababu za kuchagua maudhui hii kuhimizana katika jambo la ilmu, asema da'wa yoyote na ulinganizi wowote ambao kwamba hautosimama juu ya ilmu ya kisheria, ilmu sahih, ilmu ambayo kwamba ipatikana katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Ina maana da'wa yoyote ambayo kwamba haitosimama juu ya ilmu, ilmu kwa sifa zake hizi ambazo kwamba tumezitaja, basi ulinganizi kama huo, fa inna masiraha ila tahawi wasuqut, dawa kama ile na ulinganizi kama ule mwisho kwisha utaporomoka na kule kuanguka. Na ulinganizi kama ule manufaa yake itakuwa ni machache kuliko madhara. Ina maana madhara yatakuwa mengi na manufaa yatakuwa machache.
Dawa yoyote na ulinganizi wowote ambao kwamba hautosimama juu ya ilmu, hautojengwa juu ya ilmu, basi ulinganizi kama ule mwisho wa kwisha utaporomoka. Na pia vile vile ukiangalia manufaa yake na madhara yake, utapata madhara ni mengi na ni makubwa kuliko manufaa. Na hivi ndivyo jambo lilivyo. Jambo lolote ambalo kwamba halitosimama juu ya ilmu, jambo lolote ambalo kwamba halitojengwa juu ya ilmu, basi jambo kama lile utapata manufaa yake ni machache kuliko madhara, madhara yatakuwa mengi. Kadhalika hata ibadati ambazo kwamba tuzifanya, ibada kama hizo zisiposimama juu ya ilmu na kujengwa juu ya ilmu, madhara yake yanakuwa ni makubwa kuliko manufaa. Al-Khalifatu Ar-Rashid Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah asema, man abada Allah biduni ilmin kana ma yufsidu akthara mimma yuslih, yeyote ambaye kwamba atamwabudu Allah pasipo na ilmu, basi ataharibu pakubwa kuliko kutengeneza. Ina maana uharibifu wake utakuwa ni mkubwa kuliko kutengeneza. Manufaa yake au madhara yake itakuwa ni makubwa kuliko manufaa. Kadhalika pia vile vile katika jambo la da'wa, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala mwambia mtume aseme kuwa hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Mwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam atangaze manhaji yake katika dawa na mfumo wake katika dawa, kuwa mfumo wake alingania juu ya ilmu, yeye na wafuasi wake pamoja na ikhlas. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani, mimi na wale wenye kunifata mimi twalingania juu ya ilmu na juu ya basira pamoja na ikhlas. Kwa hivyo tuliongelea jambo hili la ulul himma, tukihimizana katika jambo la ilmu na kushajiishana katika jambo la ilmu, sababu ulinganizi wowote ambao kwamba hautosimama juu ya ilmu, ulinganizi kama ule utafeli na ulinganizi kama ule utaporomoka, na madhara yake itakuwa ni mengi kuliko manufaa. Kwa hivyo ni jambo tuhimizana kwa ajili gani? Kujiandaa na da'wa kesho. Tusiingie katika da'wa kabla ya kusoma, tusiingie katika ulinganizi kabla ya kusoma. Kadhalika pia vile vile tusiingie katika amal na katika ibadat kabla ya kusoma. Na hivi ndivyo inavyotakikaniwa kuwa Muislamu kabla hajafanya chochote, Muislamu kabla hajatenda lolote, pia vile vile kabla ya kuongea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza ajifunze. Innamal ilmu bitaallum. Kadhalika pia vile vile mlinganizi kabla ya kulingania, mwanafunzi kabla ya kufanya da'wa, jambo la kwanza afaa ajifunze na ile da'wa yake itangulizie ilmu. Ndio maana ukirejea katika al-usul thalatha, katika utangulizi na muqaddima al-usul thalatha, Sheikhul Islam rahimahullah akitaja ile masail muhimu manne ambayo kwamba kila mmoja katika Waislamu, Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, yafaa yafahamu na kuyafanyia kazi. Jambo la kwanza akataja nini? Al-ilm. Jambo la kwanza akataja ilmu. Jambo la pili akataja al-amal. Jambo la pili akataja al-amal. Kadhalika pia vile vile akataja jambo la kusubiri na pia vile vile jambo la kulingania, au jambo la kulingania na kusubiri katika ulinganizi na katika jambo la ilmu. Kwa hivyo ulinganizi wowote ambao kwamba hautosimama juu ya ilmu, ulinganizi kama ule mwisho wa kwisha utaporomoka na kule kuanguka, na madhara yake itakuwa ni mengi na ni makubwa kuliko manufaa. Ndio maana Sheikhul Islam rahimahullah asema, fal insanu laysa lahu an yatakallama bila ilmin la fi nafi wala fi ithbat. Haitakaniwi kwa mtu kuongea pasipo na ilmu, Muislamu kuongea pasipo na ilmu, ima akanusha jambo ama athibitisha jambo, ima yuwalingania ama yuwafundisha ama yutoa khutba, atoa muhadhara. Haya mambo asiyafanye pasipo na ilmu. Amma idha qamat ala dhalik, ama ulinganizi unaposimama juu ya ilmu, fa inna ad-dina sahiha sayantashiru baina an-nas. Ulinganizi unaposimama juu ya ilmu, Basi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala sahihi, dini kama ile itaenea baina ya watu. Ina maana dini yaenea kwa ilmu na da'wa, watu wasome wafanye da'wa. Wayukbiluna ilayhi, pia vile vile watu wataelekea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayalu sautu alhaqi wa yantafiu sautu albatil. Na pia vile vile ulinganizi unapofanywa kwa misingi ya ilmu, watu wakatafuta ilmu alafu wakafanya ulinganizi na kulingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wakati huo haki itasimama na batil kudondoka na kuanguka na kuzima. Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna binasrillah. Hii sababu ya kwanza. Kadhalika pia vile vile sababu ya pili ambayo kwamba imemfanya kuongelea maudhui hii na pia vile vile sikuongelea maudhui hii, asema natahaddathu an uluwi alhimmati walhamas litalabi alilmi shar'i liannana fi zamanin ضعفت fihi alazaimu wa fatarat fihi alhimamu an talabi alilmi. Tuongelea maudhui hii kuhimizana katika jambo la ilmu na pia vile vile kuzitaja zile sababu ambazo kwamba zitanyanyua himma yako na kuifufua himma yako. Maana tuko katika zama ambazo kwamba wengi katika Uislamu wamedhoofika katika jambo la ilmu, maazimio yao yamedhoofika katika jambo la ilmu. Wengi katika Uislamu hatuna bidii katika jambo la ilmu. Kwa hivyo pia vile vile hii ni sababu ambayo kwamba imetufanya kuchagua maudhui hii kwa ajili ya kule kukumbushana na kuhimizana katika jambo la ilmu. Walidhalika kana lizaman ala duati alhaqi an yudhakkiru an-nasa wa yahuthuhum ala talabi alilmi shar'i wa tahsilihi. Kwa hivyo yawajibika juu ya walinganizi wa haki kuwakumbusha watu na kuwakumbusha Uislamu na pia vile vile kuwahimiza katika jambo la ilmu, kuitafuta ilmu, kuihifadhi ilmu na kuifanyia kazi ilmu. Maana wengi katika Uislamu wamezembea katika jambo la ilmu, hawana bidii katika jambo la ilmu. Kwa hivyo hii pia ni sababu. Na sababu nyingine tataja sababu hii alafu tutaingia katika zile asbab za kunyanyua himma. Asema Sheikh hafidhahullah, natahaddathu an hadha almawdu'i, tuiongelea maudhui hii ya ulul himma, kuhimizana katika jambo la ilmu. Kwa ajili gani? Liwujud ad-da'awat al-haddama والفرق الضالة التي تدعو إلى إهمال العلم الشرعي وتحث الناس على الاهتمام بأمور تافهة ومناهج منحرفة وبدع ضالة. Asema hii leo kumepatikana baadhi ya da'wa na baadhi ya ulinganizi ambao kwamba na da'awati ambazo kwamba zienda kinyume na misingi ya Kiislamu. Na dawa kama hizo ambazo kwamba zimepatikana hii leo ni dawa ambazo kwamba zienda kinyume na yale misingi ya Kiislamu, na ni dawa ambazo kwamba malengo yake ni kuivunja misingi ya Kiislamu, da'awat al-haddama. Leo kuna da'awati mbalimbali, kuna walinganizi mbalimbali, maduati mbalimbali. Hasa katika walinganizi hao na da'wa zao utapata baadhi ya walinganizi na da'wa zao malengo yao na malengo ya da'wa hizo ni kwenda kinyume na misingi ya Kiislamu na kuyavunja na kuyaporomosha misingi ya Kiislamu. Kadhalika pia vile vile kuna makundi mbalimbali mapotofu, makhawarij, makhurafi, tabligh, maibadhi. Kuna makundi kama haya. Makundi haya na da'wa zao. Utapata makundi kama haya na da'wa zao ni dawa ambazo kwamba zinaenda kinyume na misingi ya Kiislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, makundi yamekuwa mengi, na makundi kama haya endapo Muislamu hatusoma inakuwa ni sababu ya kubebwa. Kadhalika pia vile vile inakuwa ni sababu ya Muislamu kutekwa na makundi kama haya na da'awat kama hizi, ikawa ni sababu ya kuangamia na kuingia katika upotofu, ima kuingia katika shirki, kuingia katika kufru, ama kuingia katika bid'a. Kwa hivyo mpatikana makundi kama haya, na ni makundi ambayo kwamba yawalingania watu katika kule kujishughulisha na mambo ambayo kwamba ni duni thamani.
Watahuthu an-nasa ala al-ihtimami bi umurin tafiha wa manahija munharifa wa bid'in dalla. Kwa hivyo makundi kama haya yamepatikana, makundi ambayo kwamba yanalingania katika upotofu na makundi ambayo kwamba malengo yake na misingi yake ni kuyavunja ile misingi madhubuti ya Uislamu na kwenda kinyume na maadili ya Kiislamu. Kama huo ulinganizi wa LGBTQ ni ulinganizi ambao kwamba umeshika kasi sahi, ni ulinganizi ambao kwamba wenyewe hutumia nguvu na kutumia kila njia kuhakikisha ulinganizi kama ule umefika katika kila sehemu, umefika na umekita baina mujtama. Asa Muislamu asipokuwa na ilmu inakuwa ni sababu ya kubebwa na da'awat kama hizi na kupinda na kupotea. Asema Sheikh hafidhahullah, wa min huna yalzamu ala du'ati alhaqi an yajtahidu fi talabi alilmi shar'i liyuhsinu anfusahum wa ghayrahum ضد hadhihi ad-da'awati alhaddama. Kwa hivyo mpaka hapa tuonelea na tuona ulazima juu ya ulinganizi wa haki kujitahidi katika jambo la ilmu, kuitafuta ilmu na kuieneza ilmu, waisome ilmu na waifanyie kazi ilmu, waisome ilmu kama ile iwe ni sababu ya kuzikinga nafsi zao na nafsi za ndugu zao katika Uislamu na jamaa zao, dhidi hadhihi da'wati alhaddama, dhidi ya dawa mbaya kama hizi ambazo kwamba malengo yake ni kuyavunja na kuyaporomosha misingi ya Kiislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumetaja sababu tatu zilizotufanya kuchagua maudhui hii. Baada ya kuelezea sababu hizi, tutaingia katika asbabun tuhamisu wa tushajji'u ala talabi alilmi shar'i, kutaja sababu na kutaja yale mambo ambayo kwamba yatamhamasisha na kule kumshajiisha mwanafunzi na Muislamu juu ya utafutaji wa ilmu ya kisheria. Asbabun tuhammisu wa tushajji'u ala talabi alilmi shar'i. Tuanza kutaja sababu mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo kwamba yatakufanya wewe kuwa na himma na kuwa na hirsi na kuwa na bidii ya hali ya juu katika kutafuta ilmu ya kisheria. Sababu ya kwanza katika sababu hizo, maarifatu hukmi talabi alilmi shar'i. Sababu ya kwanza katika sababu ambazo kwamba zitakuhamasisha wewe na kukufanya wewe kuwa na bidii katika jambo la ilmu, maarifatu hukmi talabi alilmi shar'i, ni Muislamu kutambua hukumu ya utafutaji wa ilmu ya kisheria. Hii ilmu hii sheria yetu yasemaje kuitafuta na kuifanyia kazi. Maarifatu hukmi talabi alilmi shar'i, Muislamu kutambua hukumu ya utafutaji wa ilmu ya kisheria. Asema Sheikh hafidhahullah katika sababu ya kwanza, akitaja hukumu ya utafutaji wa ilmu ya kisheria, min alilmi shar'i ma huwa wajibun ainiyun ala kulli fardin muslimin. Asema katika ilmu ya sheria kuna ilmu ambayo kwamba ni wajibun ainiyun, ni wajibu wa lazima, ala kulli fardin muslim, juu ya kila mmoja katika Waislamu, juu ya kila Muislamu. Ilmu ya kisheria ina vigawanyo vyake. Kigawanyo cha kwanza ni wajibun ainiyun ala kulli fardin muslim, ni kile kigawanyo ambacho kwamba ni lazima juu ya kila mmoja katika Uislamu. Unaposikia jambo ni wajibu na ainiyu, wajibu wa lazima, ina maana ni jambo ambalo kwamba unapolifanya upata thawabu ikhlasan, na pia vile vile jambo kama hili unapoliacha upata dhambi. Kwa hivyo katika ilmu, kigawanyo cha kwanza cha ilmu na hukumu ya kwanza ya ilmu ni ile ilmu ya lazima ya uwajibu juu ya kila Muislamu, Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Na ni ilmu ambayo kwamba anapoitafuta anapata thawabu, na ni ilmu ambayo kwamba anapoacha kuitafuta, anapozembea katika kule kuitafuta, inakuwa ni sababu ya kupata dhambi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, Mtume yosema sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, utafutaji wa ilmu ni faradhi mno juu ya kila Muislamu, Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Talabul ilmi, utafutaji wa ilmu, faridhatun, ni faradhi mno, ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu. Ina maana jambo hili Muislamu anapoliacha pasipo na dharura na pasipo na sababu, hali ya kuwa na uwezo wa kuitafuta ilmu kama hii, anapata dhambi. Sababu gani? Itakuwa ameacha jambo la uwajibu. Kwa hivyo hukumu ya utafutaji wa ilmu wa kisheria, hukumu imegawanyika katika vigawanyo vitatu kulingana na vile vigawanyo vya ilmu. Kigawanyo cha kwanza ni wajib, na ni ilmu gani? Ataielezea hapa Sheikh hafidhahullah hii ilmu ya uwajibu. Asema min hadha alilmi, na katika ilmu hii ya wajibu ambayo kwamba ni wajibu na ainiyu, ni wajibu juu ya kila Muislamu, usulul imani as-sita wa ma yunaqidhuha, ni Muislamu kujifunza misingi sita ya imani, arkanul imani as-sita, Muislamu kujifunza misingi misita ya imani, wa ma yunaqidhuha, na pia vile vile Muislamu kujifunza na kuyatambua yale mambo ambayo kwamba yanaenda kinyume na yale mambo ambayo kwamba yanaharibu haya misingi misita ya imani, nawaqidhul iman, yale mambo ambayo kwamba Muislamu anapoyafanya inamtoa katika imani na kumtia katika ukafiri. Kwa hivyo ilmu ambayo kwamba ni wajibu na ainiyun, mfano wake ni ilmu yenye kufungamana na misingi sita ya imani. Muislamu kuyasoma misingi misita ya imani na kuyafahamu na kuyafanyia kazi, na pia vile vile Muislamu kuyajua yale mambo ambayo kwamba yanayaharibu haya misingi misita ya imani na kujiepusha nayo, wama yunaqidhuha. Kadhalika pia vile vile wa ilmu arkani al-imani au wa ilmu arkani al-islami al-khamsa, na pia vile vile katika ilmu ambayo kwamba ni wajibu na ainiyun juu yako ni kujifunza misingi misita, misingi mitano ya imani. Wa ilmu arkani al-islami al-khamsa, misingi mitano ya Uislamu. Wa ilmu arkani al-islam al-khamsa wa shurutiha wa arkaniha wa wajibatiha ka ilmi maana la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo hii pia ni ilmu ya lazima Muislamu kuyatambua misingi mitano ya Uislamu. Pia vile vile Muislamu kutambua kila msingi mmoja nguzo zake katika haya misingi mitano ya Uislamu, kuanzia shahada mpaka haji, kila nguzo uitambue na masharti yake na nguzo zake, na pia vile vile wajibati zake. Ka ilmi maana la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo Muislamu afaa ajifunze la ilaha illa Allah, alitambue ile kalima la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, alitambue kalima hili, atambue nguzo zake na misingi yake na wajibat zake, hakadha. Wa shurutiha wa ma yunaqidhuha wa yukhillu bikamaliha. Kwa hivyo Muislamu afaa atambue misingi mitano haya ya imani au misingi mitano haya ya Uislamu. Muislamu ayatambue, atambue masharti yake na yale mambo ambayo kwamba akiyafanya itakuwa ni sababu ya kuyaharibu haya misingi mitano ya Uislamu, na pia vile vile kutia dosari na mapungufu ndani yake. Kadhalika pia vile vile katika ilmu ya lazima wa ilmu taharati, pia vile vile Muislamu kujifunza tahara. Muislamu lazima ajifunze tahara, lazima. Wa salati, na pia vile vile kujifunza swala. Wa siyami, na pia vile vile Muislamu kujifunza siyam. Kwa hivyo Muislamu afaa ajifunze tahara. Pia vile vile Muislamu ajifunze swala yake, aswali kama vile alivyoamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ajifunze jinsi ya kufunga kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal haji wa zakah. Pia vile vile.